Uzalendo ni nini? Uzalendo ni ile hali ya kufanya chochote kwa nchi yako, kuhakikisha una utaifa kwanza, kuhakikisha unakuwa na furaha na nchi yako. Leo nataka kuizungumza Tanzania yangu, nataka kuizungumza nchi yangu na fursa zake. Karibu tuizungumze Tanzania yetu. Naizungumzia Tanzania yangu ambayo kila jambo ninalotaka kulifanya na kuwa sina shaka na usalama wangu, sina shaka na usalama wa uhai wala mali zilizotuzunguka. Sina shaka kabisa ya kuwa naweza kuwekeza halafu uwekezaji ukafa kwa sababu ya usalama. Hii ni Tanzania yenye usalama wa kila mahali. Naizungumza Tanzania yenye kila aina ya fursa ya kufanya biashara. Hakuna biashara unayoweza kuifanya Tanzania usipate wateja. Hakuna mahali utafanya biashara isikulipe, huku mazingira ya kufanya biashara yakiwa yameboreshwa na wafanyabiashara kuwekewa mazingira mazuri. Leo hakuna sehemu nitakayokwenda Tanzania nikaonekana mgeni. Hakuna mahali nitakwenda nitakataliwa kutokana na kabila langu, na wala hakuna sehemu nitakataliwa kwa sababu ya dini yangu, bali wote tunatambuana kwa Utanzania wetu, tunatambuana kwa lugha yetu, na tunatambuana kwa upendo wetu, na huo ndio Utanzania wetu. Naizungumzia Tanzania iliyokamilika katika kila sekta. Ni Tanzania hii ambayo inaunganisha mikoa yote kwa barabara za lami na kurahisisha mawasiliano na biashara kufanyika kwa urahisi. Ni Tanzania hii ambayo kila mkoa utamkuta mfugaji na mkulima. Ni Tanzania hii ambayo tunatoa madini ya kila aina. Tanzania iliyojaliwa maji ya kutosha, na Tanzania ambayo watu wake hutabasamu mara nyingi zaidi kuliko kukasirika. Naizungumzia Tanzania hii ambayo ni kipenzi cha majirani waliotuzunguka. Tanzania ambayo kila jirani wa ukanda wetu anapatamani kuja kuishi, anatamani kuja kuyaishi maisha ya Watanzania, wanatamani kufanya maisha hapa. Upendo wa hapa hawajawahi kuupata kwingine. Naifurahia Tanzania yangu ambayo watalii humiminika kuja kuangalia vivutio vilivyopo, vivutio ambavyo Mungu aliamua kuvibariki kwa kuviweka kwenye ardhi yetu. Na kila mtalii anayekuja huwa anajiuliza na kushangazwa na upendo anaoukuta kwa Watanzania sisi. Hii ndiyo Tanzania ninayoishi. Naifurahia Tanzania yangu linapofika suala la michezo, kwani timu zake kubwa mbili ndio zinazopendwa zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki, na dabi ya Simba na Yanga haijawahi kuwa nyepesi. Nani asiyejua kiongozi mkuu wa upinzani nchini anaweza kukutana na kiongozi mkuu wa chama tawala na kuongea kwa upendo kwa masaa kadhaa? Huo ndio Tanzania wetu. Huwezi kukuta nchi nyingine zilizotuzunguka wanafanya hivyo. Najivunia Tanzania inayoongozwa na mama, rais mwanamke wa kwanza kwa ukanda wa Afrika Mashariki, mwenye maono na mwenye kuitafutia neema nchi yetu. Anaitwa Samia Suluhu Hassan. Hakika ameupiga mwingi mpaka sasa. Sijawahi kuacha kushukuru kuzaliwa Tanzania. Sijawahi kujuta kuishi Tanzania mpaka sasa. Sijawahi kujuta kusoma wala kufanya kazi Tanzania. Hii ndiyo nchi ya mababu zangu, baba zangu, na ndiyo nchi ya watoto wangu na vizazi vyangu vijavyo. Hii ndiyo nchi ya ndoto zangu, na hii pia ndiyo nchi ya furaha yangu, Tanzania.